Mapema hii leo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza imepata ugeni wa kutembelewa na balozi wa Cuba nchini Tanzania, ndugu Yordenis Vera, ambaye ameahidi kuimarisha ushirikiano baina ya Cuba na Tanzania katika masuala ya afya, elimu na jamii kwa ujumla.
En el caso de la colaboración en el sector de la salud en particular, inició con la llegada de los primeros médicos cubanos en 1969 a Zanzibar.
Upande wa mahusiano ya upande wa afya, kama unavyojua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, madaktari wa kwanza walifika hapa Tanzania mwaka 1969, mwaka 1969 walifikia Zanzibar, wa kwanza kabisa.
9. Y desde ese entonces más cerca de 900 profesionales de la salud cubana han prestado servicio a la población de Tanzania.
Baada ya hapo wakaanza kuja madaktari wa Cuba, zaidi ya madaktari
Cerca de 900.
900 ambao wamewahi kuja kuanzia kipindi hicho mpaka sasa hivi wakitoa huduma ya afya hapa Tanzania.
En distintas regiones del país, incluyendo Mwanza.
Baadhi ya mikoa mbalimbali, lakini Mwanza pia kuna baadhi ya madaktari ambao.
Hoy el sector de la salud permanece como uno de los principales áreas de colaboración bilateral entre ambas naciones.
Leo sekta ya afya imepewa kipaumbele kwa upande wa mahusiano baina ya nchi hizi mbili.
Además de la formación de casi 200 tanzanos en la carrera de medicina que han estudiado en Cuba,
Kuna zaidi ya Watanzania 200 ambao wamekwenda kusoma udaktari kule Cuba.
hoy nosotros tenemos 26 médicos cubanos trabajando en Tanzania,
Leo hii tunapoongea kuna madaktari 26 ambao wanafanya kazi hapa Tanzania,
en las regiones de Zanzibar,
Zanzibar, Dar es Salaam, Mbeya na hapa Mwanza nafikiri.
Dar es Salaam, en Mbeya y aquí en Mwanza, para el combate contra enfermedades que afectan el sector de la agricultura y en particular que se pueden utilizar en el combate a las enfermedades que afectan la producción de algodón, que sé que Mwanza es una región de gran producción de algodón en el país.
Leo ninaamini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kiwanda kile kinaweza kikawa faraja kwa mkoa wa Mwanza, mkoa ambao unazalisha sana pamba. Wale wadudu wanaoshambulia zao la pamba nafikiri hawataendelea kwa sababu kiwanda kipo tayari. Nadhani ni mazungumzo tu na kiwanda ili watu wa mkoa wa Mwanza waweze kufaidi kilimo chao cha pamba. Dawa ipo tayari, kiwanda kinazalisha.
Sambamba na hilo, katika ukumbi wa mkutano ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kumeshuhudiwa zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya NIDA zaidi ya 600,000 kwa wananchi kutoka sehemu mbalimbali. Katika hafla hiyo, afisa usajili NIDA mkoa wa Mwanza, ndugu Daudi Hashimu Abdalla, amewaasa wananchi kutunza vitambulisho hivyo kama ishara ya kuheshimu rasilimali zinazotolewa na taifa.
Tangu kuanzishwa kwa ofisi za usajili na utambuzi za wilaya mkoani Mwanza, mamlaka ilikuwa na lengo la kusajili wananchi wapatao 1,786,876 na mpaka sasa mamlaka imefanikiwa kusajili na kuwatambua wananchi wageni wakazi kwa pamoja ambao idadi yao imefikia 1,506,536 ambayo ni sawa na asilimia 84.3 ya malengo ya usajili na utambuzi kwa mkoa wa Mwanza. Kati ya hao waliosajiliwa zimezalishwa namba za utambulisho, yani NIN, National Identification Numbers, zipatazo 1,311,801 na kuzalishwa hapo awali vitambulisho 786,805 ambavyo vilikwisha kusambazwa tayari katika ofisi za serikali za mitaa katika wilaya zetu mbalimbali zilizopo mkoa wa Mwanza. Lakini kutokana na kuwepo kwa wananchi wageni wakazi ambao kwa sababu mbalimbali hawakufanikiwa kupata huduma ya usajili na utambuzi mpaka sasa, na kwa kuwa zoezi la usajili na utambuzi ni zoezi endelevu, mamlaka imeandaa mpango kazi wa usajili na utambuzi pamoja na bajeti ili kuweza kuwafikia wananchi hao kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Ili kurahisisha ugawaji wa vitambulisho vya taifa na kuhakikisha vinawafikia walengwa kwa wakati, hivi karibuni mamlaka imebuni na kuanza utekelezaji wa mpango kabambe wa uzalishaji wa vitambulisho kwa umma, yani mass production, na hatimaye ugawaji wa vitambulisho kwa umma, yani mass issuance, ambapo leo tumekusanyika hapa kwa minajili ya kuzindua ugawaji huo wa vitambulisho kwa umma vipya vipatavyo 716,245 Ambavyo vimeshasambazwa tayari na wananchi wameanza kufika katika ofisi za watendaji wa mitaa kwa ajili ya kuchukua vitambulisho vyao. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tajwa hapo juu, bado zipo changamoto kubwa nne ambazo tukizifanyia kazi kwa pamoja tunaamini tunaweza kupiga hatua katika zoezi la usajili na utambuzi wa wananchi. Changamoto ya kwanza ni mwitikio mdogo wa wananchi katika kuchukua vitambulisho vyao ambavyo tayari vilishazalishwa na kusambazwa kwa muda mrefu katika ofisi za watendaji wa mitaa. Changamoto hii imepelekea mrundikano wa vitambulisho hivyo, hali ambayo inatishia kufikiwa lengo la serikali la kuhakikisha kila mwananchi, mgeni mkazi na mkimbizi anasajiliwa na kupatiwa namba ya utambulisho wa taifa na hatimaye kitambulisho cha taifa kama zao la mwisho. Ofisi za maafisa wasajili wilaya DRO zimeendelea kufanya uhamasishaji wa mara kwa mara ili kukabiliana na changamoto hii. Changamoto ya pili ni wananchi kujitokeza kusajiliwa pale ambapo wamekumbana na hitajio linalowalazimu kuwa na namba ya utambulisho au kitambulisho cha taifa. Na hali hii imekuwa ikizua malalamiko, kwani muombaji anakuwa hatambui kuwa baada ya kusajiliwa zipo hatua mbalimbali muhimu ambazo lazima zipitiwe kabla ya kuzalishiwa namba ya utambulisho na hatimaye kitambulisho cha taifa.
Kwa upande wake, Katibu Tawala Mkoa wa Mwanza Elikana Balandya amesema mtu kupata kitambulisho cha NIDA ni suala la kisheria na hutolewa kwa mtu aliyekidhi vigezo husika.
Ndugu wananchi mlioko hapa na wageni waalikwa, ningependa kusisitiza kwamba suala la vitambulisho vya taifa lipo kisheria. Sheria ya uandikishaji na utambuzi wa raia inapatikana katika sura namba 36 iliyofanyiwa maboresho mwaka 2012 kifungu namba 7 inayoeleza kila raia mwenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea ambaye anaishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye sheria hii inamtambua, inamtaka aombe maombi ya kuandikishwa kwenye daftari la Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa ili kwanza apatiwe namba ya utambulisho na baadaye kupatiwa kitambulisho cha taifa. Sheria hiyo pia inawatambua maafisa watendaji kata, mitaa na vijiji kama maafisa wasajili katika maeneo yao wanayoyasimamia. Hivyo watendaji kata, mna jukumu la kusimamia zoezi hili kwenye kata zenu na kuhakikisha ufanisi wake unapatikana. Tutambue kwamba sisi watendaji wa kata ambao tuko hapa na wale ambao hawakufika hapa, mna jukumu kubwa ambalo mnaaminiwa na taifa la kuhakikisha kwamba kila anayestahili anaandikishwa kwenye daftari la NIDA ili aweze kupatiwa kitambulisho. Niwaombe sana muifanye kazi kwa uaminifu. Tusipokuwa waaminifu na wazalendo, tunaweza tukaandikisha hata wale ambao hawastahili kuandikishwa. Hivyo mna jukumu kubwa ambalo mnaaminiwa, hivyo mkafanyie kazi kwa uaminifu, lakini pia kwa uzalendo na weledi. Tunazindua ugawaji wa vitambulisho.
Nao wananchi kwa upande wao wameeleza haya baada ya kukabidhiwa vitambulisho hivyo.
Kipekee napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu mpendwa Mama Samia kwa kuweza kupokea na kupata kadi hii ya NIDA. Kwangu mimi ni ushindi mkubwa kwa sababu kila sehemu unapoenda hauwezi kufanya jambo lolote pasipo kuulizwa kadi yako ya NIDA. Kwa hiyo nikitembea na kitambulisho hichi najiamini na kuona kwamba nimekamilika. Naishukuru serikali, nashukuru ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na ofisi ya NIDA mkoa. Asanteni sana.
Mimi mwenyewe nimefurahi sana, nimejitambua kuwa Mtanzania. Nashukuru NIDA kunielewa kuwa Mtanzania, maana nina utambulisho sasa wa kujidai. Zoezi hili tumekaa tukiteseka sana, tumehangaika kwa muda mrefu sana. Tukienda mahakamani kudhamini, unaambiwa kitambulisho tulipewa namba, lakini namba haziwezi kukaa kichwani. Namba haziwezi kukaa kichwani kwa sababu vitambulisho viko vimekwama. Kila tukiambiwa naambiwa bado hujatoka, bado hujatoka. Pia nimshukuru mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya kuhamasisha vitambulisho vipatikane, watu wapate haki yao. Na mimi nikiwa mjumbe wa serikali ya mtaa wa Nchenga, nitashirikiana na mwenyekiti wangu kuhamasisha wanamtaa waende ofisini wachukue vitambulisho vyao.
Mimi ni Edita Sanane, hii ni News Update Media.
Mamba, Vigogo, Luchelele, Lwani.